Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika siku za karibuni kwenye nchi yetu umezuka mjadala mpana kuhusiana na juu ya ndoa za jinsia moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesikia sauti, kauli za baadhi ya mawaziri akiwemo Mheshimiwa Kangi Lugola na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje. Katika kauli zao inaonekana kuna kamtego mtego wa juu ya kuonekana kana kwamba kukubaliana na jambo hili na kama kukinzana na jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaomba niwaambie waheshimiwa, iwe ni mtego au ni bahati mbaya, lakini na sisi Watanzania hatutaingia katika mtego wa ushoga. Watanzania hatutaki ushoga. Iwe ni mtego, narudia kama alivyosema Mheshimiwa Kabudi, iwe mmetumwa au ni bahati mbaya, Watanzania hatutaingia kwenye mtego wa kukubali ndoa za jinsia moja. Na naambia take note. Please, take note Mheshimiwa Lugola. Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni muungano wa nchi mbili, Zanzibar na Tanganyika. Zanzibar asilimia 99 ni Waislamu, na Waislamu kwa vyovyote suala la ushoga hawalikubali. Tunawaambia nyoosheni maneno sawa, nchi yetu haikubali ushoga, na huo ndo msimamo wa Tanzania. Nadhani mmenielewa. Mheshimiwa, naumia sana moyoni mwangu kuona nchi iliyostaarabika, nchi yenye utamaduni wetu wa asili, leo kuna baadhi ya watu wanasingizia misaada iwe ni ajenda ya kututoa sisi kutupeleka kwenye ubaradhuli. Haiwezekani. Hili jambo ni baya na Watanzania hawataki kusikia kabisa. Na waomba viongozi wetu, kama hili jambo likae kimya, kama hamuwezi. Leo hapa tumezungumza kuna mawe yale ya chuma kule Liganga. Hivi kwa nini tusitumie akili zetu kwa rasilimali alizotupa Mwenyezi Mungu mpaka tunafikiria kulainisha maneno? Oh, hatutawanyanyasa, hatutawafanya hivi. Watanyanyaswa kwa sababu sheria yetu haikubali ushoga. Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tano, Rais aliyepita Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Hatibu kuna taarifa Mheshimiwa Waziri anataka kutoa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Hatibu rafiki yangu kwamba bunge hili kwa mfano, tunapokuwa tumekaa kwenye bunge la bajeti huwa tunatenga fedha kwa ajili ya matumizi mbalimbali, maji, barabara, afya. Lakini kuna wakati tunaweza tukafanya reallocation ya kubadili matumizi, fedha labda za maji ziende kwenye barabara au afya ziende kwenye maji. Lakini hawa mashoga anaowazungumzia ambao ni binadamu wenye viungo mbalimbali vya mwili, viungo ambavyo mashoga wanavitumia vina kazi maalum kwa mujibu wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Serikali yetu kamwe haitaruhusu mwanadamu yeyote kubadili matumizi ya kiungo, kubadili matumizi ya kiungo ambacho kimekusudiwa kwa ajili ya kutolea haja kitumike katika matumizi mengine ambayo Mungu hakukusudia. Kwa hiyo nimpe taarifa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, kwanza tuna sheria yetu ya kanuni ya adhabu ambayo inazuia makosa ambayo yanaitwa unnatural offenses. Kwa hiyo yanazuia kubadilisha matumizi ya kiungo cha mwanadamu. Kwa hiyo asiseme kwamba labda serikali inajichanganya juu ya jambo hili. Ni maelekezo ambayo tunayatoa Pengine labda vyombo vinaweza vikawa vinaandika tofauti.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.